Nikalala kwa rafiki yangu mmoja, tukarudi hapa asubuhi, nikasikia nimefunguka, nikateremka pale Runazi, nikajisikia kifua mbele, nikafika nyumbani nikamwambia sawa wanangu, naanza kugawa kadi. Akasema kweli mama umejitolea? Nikasema kweli. Akaniuliza yule kijana wangu, akasema kweli mama una hela? Nikasema mimi sina hela, lakini najua kwa uwezo wa Mungu niliyopata kule kwa nabii nitafanya mambo yangu. Siku nikipanga kualika rafiki zangu wa karibu, wengine nilikuwa nimeshawapa kadi, lakini si wanakuwepo wale wa kualika wa karibu karibu kufanya kamati kufanya nini na nini. Mimi mwenyewe leo ilikuwa imefungwa. Mungu ananiambia usifanye kamati, ujitolee kama wewe ulivyokwenda kwa nabii. Siku nikipanga kwenda kwa rafiki yangu hata kama majirani, roho inafungwa, napata dharura naondoka. Baadaye mwanangu mmoja, dada yangu alishafariki, akaniambia mama uje kwenye kikao. Pale sikuzubani, nikaenda kwenye kikao. Tukafanya kikao, nikamwambia lakini mwanangu tumefanya kikao, sijui kama nitarudi siku nyingine maana mimi na sherehe nyumbani. Akasema mama usiwe na wasiwasi, ukikosa atakoswa mengi. Nikasema mwanangu tuko pamoja. Nikarudi. Baadaye nikamwambia mimi kule Kasulu siendi kwenye stand off. Akasema mama unaenda? Nikasema wengine waende, mimi na sherehe yangu. Akasema mama usipokwenda na mimi siendi, mambo yaahirishwe. Nikasema nikainama. Nikajua dada yangu alishafariki, nikikosa mimi na wengine kweli wataenda. Nikaona hata kama nina ya kwangu, lakini mfuate huyu mwanangu ambaye ana mama yake. Nikaona nikapanga ghafla, hata na yule nabii yangu nilimpigia simu, sijui kama aliyashika, akaiweka maanani, nikaenda Kasulu. Nilipotoka Kasulu siku hiyo nafika nyumbani siku ya Ijumaa, Jumamosi inakuwa sikukuu iliyopita. Nikaumwa, yani nikasikia nimebanwa kifua, nikasikia miguu yote imelegea, nikasema Mungu, Mungu, Mungu wa Joshua Buberwa, unisaidie kama ulivyonisaidia kafika Kasulu, nione kama atafanya na mimi sherehe yangu. Siku ya asubuhi nikasikia nimefunguka, nikasikia na nguvu, nikasema kweli Mungu wa Joshua alisikia. Basi pale sikupata ugonjwa, lakini nikitaka kupanga kwenda kumwalika rafiki yote yule, nasikia kama Mungu ananiambia, usiwe ulisema utakuwa jeshi la mtu mmoja, sasa kwenda mtu hapana mtafuta wa nini? Nikasema Mungu uniruhusu angalau nitafute mpishi. Nikasikia roho imefungua kwenda kumtafuta mpishi. Nikaenda kwa mpishi, mpishi akaniambia mimi mama ninavyokujua na raha yako na furaha yako, kwa hiyo ione kama ya kwangu. Mimi sitakwambia hela, tutaelewana tu. Akasema lakini una kamati? Nikasema mimi mwanangu sina kamati, nikwambie ukweli, sina hata mtu yeyote yule kukaa naye kusema tupange sherehe. Lakini nikajitahidi kwa uwezo wa Mungu. Nikaenda nikahangaika, nikahangaika, nikauza kila kitu, nikafanya sherehe. Yule mchungaji nikampigia, akasema usiwe na wasiwasi. Nikasema mchungaji wangu uniweke kwenye maombi, maana mimi nilikuwa nimeshahangaika. Ambaye anajua kwa Matone kule nishafika, ambaye anapajua sijui nani amshe mkono. Nilishafika hata hela zilikishia zote hata barabarani, lakini nilikuwa sijafanikiwa. Nikasema uwe Mungu aliyenileta hapa Muleba, kwa hiyo mimi kama mimi kujisimamia kufanya sherehe, mnavyojua sherehe, yani kuamsha muziki wa 300,000 ukauleta nyumbani. Nikasema kweli nitaweza. Nikaenda kwa yule DJ nikamwambia, na yule muhusika nikamwambia mimi sina hela bwana, mimi ukubali shilingi 200,000. Akasema kweli mama Shamila, hiyo kweli nipiga mpaka saa ngapi? Nikasema utaamua mwenyewe, maana mimi nimekwambia nina 200,000 tu. Akasema basi nenda. Nikamwambia ngoja mimi niende nyumbani. Hapo hapo nikafiwa mtoto wa mume wangu, alikuwa amemzaa pembeni, lakini najua ni mtoto wangu. Nikaenda, lakini mume wangu akakataa, akasema hapa kuna sherehe, siwezi nikaingiza kilio. Wakamwacha huko huko. Hapo hapo nikafiwa mtoto wa mume wangu mdogo, yule tuseme kama mtoto wa baba mkwe, akafa. Wakati akamzika nyumbani. Mume wangu akasimama akasema mimi hapa kuna sherehe, kila mtu ana mama yake, baba yangu alishafariki, kila mtu aende kufanya kilio kwake. Nikasema kweli Mungu wa Joshua umefanya kazi, nitasimama Mungu wa. Nikasimama kabisa. Watu wakanisema, wakasema kweli nafanya sherehe. Na mimi nikasema mimi na Mungu wangu huku nyuma, lazima nitaenda mbele, Mungu yuko nyuma. Nikasimama mimi kama mimi. Sasa mume wangu ni mpingaji kabisa, usuni acha mbali. Nikasema, nikaomba usiku, nikasema kesho ni Jumamosi, kesho ni sherehe. Sasa mume wangu namuomba akubali angalau asimpe mtoto pikipiki, ile gari zinaanza, mikosi inaanza, niende naye. Nilipoamka nikaanza kuoga, nikasikia anaita mtoto, akasema mama ameenda wapi? Akasema ameenda kuoga.
Akasema sasa wewe usiende, bora mimi niende na mama yenu twende Gulioni. Akasema hey, Mungu wa Joshua ameanza kufanya kazi. Basi tukaenda Gulioni, tukanunua mboga, tukanunua kila kitu mnachokijua nyewe wakina mama. Aliweka kwenye pikipiki. Akasema wewe mzigo na uweza. Akasema na uweza, twende. Sikuachi nyuma, labda tuache mzigo. Nikasema twende. Tukaja mpaka Mnazi, tukafanya sherehe yetu. Mimi nilikuwa sitegemei kama atakubali kufika pale mezani kukaa. Lakini nikamuomba Mungu nilipoamka asubuhi, nikasema Mungu wa Joshua Buberwa, ukasimama yule mwanamume akakae pale na kanzu yake. Mwanamume wangu akakaa, nikawa la mstarehe, nikawa kifua mbele, nikaitwa Samia. Nilifurahi kabisa. Siku ya Jumatatu nikampigia Joshua nikasema kwa kweli umenifanya Samia. Yaani kulikuwa na watu wengine niwafumbia mafumbo, wacha wako kila sehemu. Nikawaambia mimi jina langu mnalijua wakina mama, wakasema hatulijui. Nikasema mimi ni mvumilivu hula mbivu. Mtu akikukanyaga hivi sogea nyuma, ana kukanyaga na sogea nyuma. Sasa ukitoka nyuma moja kwa moja mpaka hapa. Hiyo jina ni jina la mvumilivu hula mbivu niliitwa Mshenga, aliyekuwa nimesha pale akaniozesha, lakini baadaye alifariki. Alisema wewe mama ni mvumilivu hula mbivu. Maana mimi kipindi nimeolewa mama yangu alikufa niko Mgore. Akafariki, nikakaa na baba yangu. Baada ya muda na baba yangu akafariki.
Amen.
Lakini nilivumilia nikakaa hapo. Naomba niahirishe.
Amen. Umesema unaitwa nani?
Mimi ni Jamila Isa.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo Mungu alifanya, ila hilo ndo limekugusa zaidi.
Mimi kilichonigusa, natafuta gari ya kutafuta nani harusi yangu, gari likagongwa. Nikatafuta pikipiki ya kusomba kuni, pikipiki ikaibiwa. Lakini nikasema hata ikiibiwa mimi nafanya sherehe. Niligusa, lakini nikajua hata kama huyu mpingamizi anajiingiza katikati, lakini Mungu wa Joshua nitampita juu, yeye atakaa chini.
Kwa hiyo mama, unajua unatupa raha sana. Ni kwamba kinachokusukuma kutoa ushuhuda, maana ulikuwa unaambiwa utapata mkamwana wala utapata mkwe.
Ndio.
Kwa baada ya maombi umempata.
Baada ya maombi nikampata, nikatulia. Alafu kingine sana sana, maana mimi nilikuwa naomba hata kwenye maombi, lakini nasikia wala kama nimefungwa vile. Lakini nilipokuja hapa, yani kusema ukweli, sijawahi kulala hata siku moja. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulala kila siku, nakaa kitandani tangia nitoke hapa.
Kwa sasa afya iko, hebu inuke tuone.
Yani iko bie, yani iko bie kabisa, iko bie kabisa.
Haleluya! Mungu akubariki sana. Mungu atafanya mengine makubwa zaidi yako. Amen. Asante.